Na mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Radio Mbiu, ni wasaa mzuri tena na kukaribisha hapa katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya makala hii inayohusu kisiwa cha Bumbire, moja kati ya kisiwa ambacho kinapatikana mkoani Kagera, wilaya ya Muleba, moja kati ya visiwa vyenye mambo mengi, sifa mbalimbali ambazo ulikuwa unazifahamu na nyingine ambazo haukuzifahamu, shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika kisiwa hiki cha Bumbire, lakini kubwa zaidi ni kuhusu kisiwa cha Katobofu, moja ya kisiwa chenye historia nyingi na pana na mambo mengi yaliyozungumzwa kuhusu kisiwa hicho, kwamba miaka ya nyuma hakukuwa na mwanamke yeyote ambaye anakaa katika kisiwa hicho wala kufanya shughuli yoyote, lakini hivi sasa kipi ambacho kinafanyika? Ni kukaribisha sana katika sehemu ya pili ya makala hii inayohusu kisiwa hiki cha Bumbire kutoka mkoani Kagera. Karibu sana, ninayokaribisha ni mimi ndugu yako Fred William, nasema karibu. Kama wewe huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification matukio mbalimbali yanapopanda katika channel yetu ya YouTube. Usisahau kutembelea katika ukurasa wetu wa Facebook Radio Mbiu, alkadhalika Instagram @Radio Mbiu kwa matukio mbalimbali ambayo basi tunakusogezea hapo. Nikukaribishe muda huu upate kufahamu na kusikiliza na kutazama kwa makini kile ambacho kimejiri katika safari yetu hii iliyotuleta huku kisiwani Bumbire. Karibu. Haya, mzee Paulo ama jina maarufu Mkulima, kama ambavyo umesema na wanakuita hivyo wananchi wa huku. Kuna habari ama stori nyingi nyingi zinasikika kuhusu Katobofu. Utanirekebisha kama nimetamka ndivyo sivyo.
Umetamka sahihi.
Haya, Katobofu kwanza, maana ili neno Katobofu na kisiwa hiko kwa nini kimekuwa kina umaarufu? Kuna habari nyingi nyingi zinasikika kutoka huko, lakini watu wengine wanakuwa wazifahamu. Wewe unaweza ukatushirikisha yapi hasa kuhusiana na kisiwa hiki cha Katobofu?
Ndugu mtangazaji, Katobofu hata kwa umri wangu wa miaka 61 nitakuwa naongopea, lakini kwa uchache mambo ambayo yako kwenye kumbukumbu ni mawili. Kwanza ni katika imani za zamani, kiasi kwamba pale kama ilivyokuwa tumesha kugusia kwamba afanye kazi mwanamke halali, wala hakuna shughuli zozote za mwanamke za kufanyia pale pale. Lakini kutokana na mabadiliko ya watu kuingia kwenye imani na kwenda wanapunguza mambo mengi mengi, mwanamke anaweza akaingia, lakini la kulala hilo sijalifanyia utafiti sahihi. Lakini huku nyuma mwanamke alikuwa agusi hicho kisiwa, lakini pili yake lile eneo lilikuwa kama lina historia nyingine. Wengine wanadadisi kwamba hata kuna na almasi, lakini hiyo sijaifanyia utafiti wala sina habari sahihi, lakini kuna mtu aliyenigusia pale kulikuwepo na upatikanaji wa samaki kwa wingi, aina zote za samaki. Kwa hiyo ilikuwa na historia kubwa Katobofu kwa maana ya uzalishaji wa samaki. Watu wengi katika kisiwa hiki wamepata mapato kutoka eneo hilo. Kwa hiyo Katobofu ina application hizo za kutambulika maeneo hayo mawili. Zaidi ya neno Katobofu, kwa kweli kwa umri wangu nitakuwa naongopea, siwezi nikasema kwamba tafsiri yake ni nini.
Tukirejea hapo, labda unaposema miaka ya nyuma, miaka ya kitambo kidogo, kwa kukadiria labda ni miaka ipi ambapo wanawake walikuwa hawagusi kabisa na wakaanza kwenda miaka ipi ambayo unasema ni kwenda tu na kufanya shughuli mbili tatu na kurudi?
Kwa umri wangu mimi nimeanza kuitambua Katobofu hata miaka 60 mwanzoni na 70. Kwa kipindi hicho wanawake walikuwa hawaingii pale pale. Lakini katika baada ya maboresho ya kuwa na samaki mwingine huu aina ya sangara majini, sasa watu wakawa na uwekezaji mkubwa majini. Nafikiri katika hali hiyo hiyo wavuvi wengine wanataka kupata huduma ya chakula. Sasa katika hali ya kuhudumiana chakula, watu wengine wanaweza wakufanyaje? Na pombe zilikuwa ziletwi pale pale, ingawaje sasa hivi wanazileta na wauzaji wengi wa pombe ni wanawake. Lakini hili swala la kulalapo bado alijafanyiwa utafiti kama wanalala hawalali, lakini ninavyoamini mpaka sasa hawalali. Lakini wanaweza wakaja akaleta bidhaa yake akarudi sehemu nyingine inayoitwa Kinagi karibu pale pale.
Umezungumzia miaka ya 60 na 70.
Kwa hiyo Ndio.
Kwenda sasa baada ya watu wengi kuwekeza katika biashara ya samaki, kuhitaji huduma nyingine kama chakula na mambo mengine kama hayo.
Kwa miaka 80 mwishoni na 90 mwanzoni ndipo mafuriko ya watu kuingia majini kuja mpaka 2000 ndipo kulikuwa na mwingilio mkubwa sana kwenye visiwa vyote hivi vyote vya Bumbire na Katobofu ikiwemo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mwaka 2000 ama mwaka 90 kwenda 2000, 90 na 2000 ndipo ambapo wanawake walianza kwenda kwenye shughuli mbalimbali.
Okay. Kati ya 90 na 2000 walikwenda kwenye shughuli mbalimbali pale kwenye eneo la Katobofu.
Katobofu. Labda haya, Katekista Emmanuel, wewe unataka kutushirikisha lipi kuhusu Katobofu?
Mimi la kutaka kushirikisha pale, wakati wa kuinjilisha, kuna kipindi mwaka 2016 tulitoka hapa Kigangoni tukiwa na kwaya, tukiwa na Padri Father Ernest Rugakingira, tukawa tumeenda pale kwa kuinjilisha, lakini kumbuka kwamba kwenye kwaya kuna sauti ya kwanza, wengi ni wasichana na wanawake, na sauti ya pili vile vile, labda sauti ya tatu na ya nne. Lakini tulifika pale Katobofu hatukukuta mwanamke yeyote, walikuwa wanaume na vijana. Tukafika pale wakatukaribisha, tukasali misa takatifu, akaongoza Father Ernest Rugakingira. Baadaye tukafanya magesha, tulikuwa tunafanya magesha ya kununua kinanda na uniform za kwaya sare. Baadaye tukatoka tukarudi tena Kinagi, ambacho ni kisiwa ambacho kiko karibu na Katobofu. Lakini kwa macho yangu sikushuhudia mwanamke kwamba ana kibanda au ana kimeza anafanya biashara. Labda wanawake tulioenda nao kwa ajili ya kuinjilisha, na tulienda kwa kuinjilisha tukumaliza masaa 3. Hilo ndo niliona na kulishuhudia Katobofu. Nilifika kwa miguu yangu, lakini wanawake tulioenda nao walikuwa ni wainjilishaji kwa ajili ya kuimba na kusali misa takatifu. Kipindi hicho akiwepo Father Ernest Rugakingira. Hilo ndo nalitambua hapo.
Labda unaweza ukatuambia Katekista Emmanuel, mara baada ya kwenda katika safari ya uinjilishaji mwaka 2016, mlivyorudi, wale wakina dada wakina mama ambao walikuwa hapo kwenye kwaya, kuna tatizo lolote ambalo walikutana nalo? Kuna mtu yote labda ilisadikika amepata ugonjwa wowote ama sintofahamu yoyote ile?
Hapana, jinsi tulivyotoka parokiani, kama ndugu mtangazaji, asubuhi tulipotoka kusali katika jumuiya Mtakatifu Agatha, tukaelekea kwenye mwaro wa kule Kaboija, ndio tulikuwa tunapandia pale. Na wakati wa kutoka kule Katobofu na Kinagi tulishukia, tuliteremkia hapo hapo. Hakuna yeyote mwanamke au kusema kwamba amepata dhoruba yoyote ile au kudhurika. Wote tulikuwa salama salimini. Jinsi tulivyopanda kuelekea Katobofu na kutoka tena, tulitoka muda umeenda kama muda wa saa 1 jioni kutoka Kinagi, kwa sababu pale tulitoka kama muda wa saa 6 tukaelekea Kinagi, tukasali misa takatifu, tukaanza magesha, kuja kumaliza magesha tukaweka burudani ya chakula na nini, kutoka zilikuwa saa 1 kama na nusu. Tukatoka Kinagi tukaja mpaka pale Kaboija, lakini hakuna lolote ambalo nimelisikia kwa mtu yeyote mwanakwaya kusema kwamba mimi kutoka Katobofu nimezurika au najisikia kwamba najisikia kitu fulani au nini. Wote walikaa safi kadiri walivyokuwa wametoka majumbani kwao.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa unataka kusema kwamba nyinyi kama wamisionari ambao mpo katika kisiwa hiki cha Bumbire mmekwenda kushuhudia, lakini pia mmeenda kusambaza habari njema, kupeleka injili katika kisiwa kile cha Katobofu. Mnasema kwamba huko hakuna lolote kutokana na nyinyi kama mashahidi mmekwenda na kurudi salama bila matatizo yoyote, mkiwa mmeongozana na kina dada na kina mama.
Mimi kwa macho yangu na kushuhudia kwamba nadhani kwamba itakuwa itasemekana, nisijue kama siku za nyuma, lakini padri wa kwanza niliyemuona anaweka ibada takatifu ya misa alikufa za Ernest Rugakingira maarufu Kichemu. Ndo tulisali naye pale Katobofu, tukatoka naye tukarudi pale Kinagi tukasali, tukatoka tukarudi parukiani tukainjilisha vizuri, na wavuvi tuliowakuta kule walitupokea vizuri, wakatuchangia vizuri. Walikuwa wanatusii kwamba tukienda mapadri wanawahitaji kwamba waende wapeleke neno la Mungu, na wakifika wanaweka baraka, wanapata samaki wengi, hususan pale kisiwa kile ni wavuvi sana wa dagaa. Na siku hiyo walitupa dagaa nyingi tu, wakasema kwamba muende nazo Mwende mkapige mnada au mkauze sehemu nyingine, sisi hela zimetuishia, lakini hatuna cha kuwapa. Lakini msitusahau, bado wana hamu ya kupata mababa kwamba wao wanafika pale na kuwaya tena. Wakifika pale ukakuta watu wametoka Kinagi wana chupa zao mifukoni, nyie mnainjilisha, wao wanashangilia kule. Wanajua kwamba masaa ya jioni wakienda watakwenda kupata samaki wengi, kwa sababu wameelekea baraka za Mwenyezi Mungu.
Kwa namna moja ama nyingine ambacho Father Ernest pamoja na waamini mmefika kule ni kama mmepeleka baraka na neema. Kwa sasa naona ziwani boti nyingi zinaelekea Katobofu, na inavyosemekana kwamba samaki zinapatikana kwa wingi muda huu, ndio maana boti hizi nyingi zinakwenda huko. Wewe unaamini kwamba safari yenu ya uinjilishaji ni moja kati ya haya matunda ambayo tunayashuhudia siku hii ya leo?
Kwa vile umelishuhudia leo, lakini itategemea kwamba jana hawakuwepo, lakini kwa neno lako Bwana shusha nyavu, kwa sababu wote wameelekea kule. Nadhani baraka za Father Ernest bado zinaelekeza huko Katobofu, kwamba kila kitu kinapatikana sehemu za Katobofu.
Katekista Emmanuel, mwanzo uligusia kuhusu safari yenu ya mwaka 2016. Kwa kipindi hiki cha karibuni hujasikia sikia labda kwamba wapo wadada wanawake wanaolala huko na kufanya kazi zao katika kisiwa cha Katobofu?
Kamwe kabisa, yaani kila mtu anakataa kata kabisa. Kazi zinazofanyika pale ni za uvuvi tu, wanaume tu ndo wanaenda pale kupiga makasia, mitumbu ya mashine, matajiri wapo, kama kaka yangu alivyokuwa amesha gusia kwa kuongea kwamba watu wa Bumbire wengi wao wamepata kutoka katika kisiwa kile ni wanaume, lakini mwanamke kamwe hajawahi kugusa katika kisiwa kile. Lakini visiwa vingine kuanzia Kinagi kurudi visiwa vingine vinavyotuzunguka ni wanawake, tofauti na kisiwa kimoja hicho hicho ambacho nimetoka kule nawaambia kwamba ni kisiwa tu ambacho mwanamke huwaga halali pale ni Katobofu.
Kwenye eneo la hifadhi. Sasa anapanda nayo boti, ni mashine inayobebeka. Unaona? Sasa inapobebeka anakuja anakaa nayo wapi? Anakaa nayo kambini. Anapofika wakati wa labda kufunga giza au kufunga msimu wa kuvua, labda na mawazo ya kwenda nyumbani, anaenda nazo. Sasa katika hali ya kutembea tembea, basi wakaona kwamba tunaweza tukafanya kitu kingine. Sasa mimi kwa kuwa nilikuwa mragabishi na nilikuwa huko nyuma nilikuwa na bado niko mwanasiasa lakini nimefanya mambo ya utume kama katekista kama anavyosema miaka ya 82. Baadaye nimebaki kama miaka, nimetumika kama miaka 14, lakini baadaye nikaja nikafanya shughuli za kijamii kwa upande wa serikali miaka 11. Kwa hiyo nilipoonekana niko nje ya utaratibu wa kuongoza watu, basi nilihamasisha barabara
Labda unaweza ukatukumbusha hizo pikipiki ambazo unaziongelea ilikuwa ni mwaka gani hasa ndio zilikuwa zinaingia kwa mara ya kwanza?
kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza niseme wazi, pikipiki tunazo kuanzia 2017, sio mbali sana.
Wa kwanza kuleta pikipiki huko alikuwa ni nani?
Walikuwa simtambui jina, siwezi nikasema uongo, lakini nakumbuka hata nani ndugu yake diwani Elevo, lakini kuna waliokuwepo, lakini siwezi nikawakumbuka majina, lakini miaka ya 2016.
Ninalolikumbuka, kuna jamaa fulani anaitwa Jofure pale Yumbo, alikuwa ameleta pikipiki anakaa nayo senta pale, lakini haikuzunguka katika mitaa yetu.
Okay. Sasa nilipochonga kutoka Ishenyi pale mpaka kwangu,
Lakini barabara baada ya kuchongwa kutoka kule Ishenyi, kabla haijaunganishwa hivi, Father Tiba ndo alileta pikipiki ya Famba hii
kabla hatujaunganisha hapa hapa,
Labda kwa ufupi kwa mtu ambaye afahamu Bumbire, kuna jina unataja huko ni Iyungo.
Yumbo.
Yumbo kuna kigango Kajule.
Yumbo. Ni visiwa, ni kisiwa tofauti na hiki ama ni ukishuka chini ndo unafika hapo Iyumbo?
Ukishuka hapo ndio unafika Yumbo
Yaani ukishuka chini ndo unafika Yumbo, lakini huwaga tuna usemi tunaotumia hapa, tupo Bumbire bara
bara, kwa kisiwa ambacho kimekamatana kwa kilomita 22
kwa kisiwa ambacho tumekanyagamo sasa hivi, ambacho kinaunganisha vigango kuanzia pale Yumbo tunapata kigango cha Kajule. Tukija hapa Ishenyi ndo Ibonero, makao makuu ya parokia kigango Ishenyi.
ni kigango Ishenyi.
Tunatoka hapa tunaenda kigango Kitangarara.
Ukitoka hapo kigango Kitangarara, hapo hapo kuna kigango Kisha. Tunatoka kigango Kisha tunapata kigango Rushonga, ndo vipo katika mazingira ya Bumbire bara kwa pamoja.
Rushonga ambacho ni kipya, yani iliyokaa kwa pamoja
Yani unaweza ukatoka kwa miguu, kutoka kule kwa miguu ukaja ukafika kutoka Iyumbo kwa miguu ukafika Rushonga kwa miguu bila kuvuka, bila kupanda boti
bila kuvuka maji.
Boti.
au kuvuka maji ya mtumbwi.
Kwa hiyo kwa maana nyingine Iyumbo ni sehemu ya ardhi, sio
Labuda
Ni sehemu ya ardhi.
ni
kuvuka maji,
Sio
hapana, ni sehemu ya ardhi iko
ila ipo mwaroni chini.
ipo mwana
mwaroni.
Aha. Kwa hiyo ni kama useme utoke sehemu A kwenda sehemu B, ambapo katikati kuna umbali kidogo.
B. Okay.
Ndo tunaiita Bumbire bara.
Aha. Bara.
Tukiingia katika visiwa vya Bumbire visiwani, lakini hivyo tunavipiga mahesabu kutokana na vigango vyetu vilivyo. Kigango cha Iroba ambacho kinaonekana kwa umbali wa macho yetu yanakoelekea kwenye mlima ule, anapatikanapo vigango vitatu.
Mm. Mm.
Viwili vitatu, okay.
Vitatu. Kigango cha kwanza ambacho kiko mwanzoni ni kigango Iroba. Katikati anapatikana kigango Runyanja.
Runyanja.
Mwishoni kabisa ndo anapatikana kigango Mchangani.
Niongeze hapo, kigango cha Iroba ndicho kinabeba jina la kisiwa chote.
Kisiwa kile kigango cha Iroba.
Na
Ukitoka kule tunarudi katika sehemu nyingine ambayo ni vigango ambavyo viko visiwani.
kabla hatujatoka huko, kwa mfano kigango cha Iroba umesema ndo kinabeba jina la kisiwa. Hapo inaonekana kama kuna maji chini, na maana watu wa kule wanavuka maji hapo kuja huko.
Wanavuka kuja kwenye kisiwa.
Watu wa kutoka Iroba kuja Iyumbo lazima watumie mtumbwi.
Ndio. Kama dakika ngapi?
Tuseme kama ni mtumbwi wa mashine hazizidi dakika 5.
Mm. Mm.
Kama
Lakini mwandishi, ni kwamba wakati mwingine spidi ya muda inafungamana na uwezo wa mashine, chombo unachokitumia.
Mm.
Kwenye maji ni mazito kwa uendeshaji wake. Kwa hiyo kama una chombo chepesi kama fiber ya mission pale, unaweza ukaenda kama dakika 2.
dakika 2 pale
Lakini kama ni boti hizi za mbao, itategemea kwamba umetumia mashine ya horsepower ngapi. Kuna mashine horsepower 15, 99, 9.9, 40 na kuendelea mpaka 75 mpaka na 200 na zaidi.
40.
Kwa hiyo inategemea kwamba umevuka, lakini kwa wastani ni dakika kuanzia 5 10, sio mbali sana.
Labda watu wa kutoka kule wanavukaga mara kwa mara kuja huku, na kipi kama wanavuka ni kipi hasa ambacho wanakifata huku, na watu wa kutoka huku bara kama ambavyo mnaita wanavuka mara kwa mara kwenda kule, na kipi hasa wanachokifata kule?
Hususa mimi naona kwamba watu wanaotoka kule wanatoka Iroba au Mchangani au Runyanja kama wanawake wajawazito, amefikia hatua ya kujifungua, kwa sababu kula hakuna dispensary, lazima wajifungulie katika kituo cha afya ambacho kiko makao makuu ya kata ambapo ni Bumbire. Lazima watafute usafiri wowote kwa muda wowote ule kuja kutafuta huduma katika Bumbire yetu ambayo tunaita Bumbire bara. Pengine watu ambao wanatoka kule Iroba, Iyumbo ni senta kubwa japo haionekani kwa sasa, lakini watu wa Iroba wanakuja kuchukua bidhaa. Kwa mfano hapa Iyumbo kuna maduka ya jumla, watu wanatoka kule wenye maduka ya rejareja wakiishiwa bidhaa wanatoka kule kuja Iyumbo kuchukua bidhaa ambayo itakuwa imepungua katika mazingira yao. Hapo Iyumbo kuna mitumbwi ambayo inagoa mingi, kwa sababu wananunua samaki, ni wachakataji sana wa samaki, biashara hiyo. Sasa na Iroba wapo wachakataji, lakini wanategemea kisiwa, wanategemea kambi ya Iyumbo ili wapokee barafu. Barafu ikiisha kule, wanaweza wakavuka wavuvi kuja kuchukua barafu, wale wa matajiri wanaonunua kama machinga kuchukua barafu kupeleka Iroba ili waendeleze biashara.
Nyongeza hapo mwandishi ni kwamba kuna vituo vya kuvuka huku. Tuna usafiri wa boti za kila siku kutoka Iyumbo kwenda Kyamkwikwi, kwenda Kagoma na kwenda sehemu moja inaitwa Kamgaza. Kwa hiyo kuna kivuko. Sasa wanaokwenda Rwazi, kwa maana ya kwenda njia ya kwenda Muleba, lazima waanzie Iyumbo waje kituo cha Iroba pale, alafu waunganishe Kwenda ngambo ili kwa ajili ya kuchukua bidhaa nyingine ambazo kama alivyosema mwenzangu ni kwamba wakati mwingine zinakuwa ndani ya biashara na biashara nyingine. Kwa hiyo kuna mahitaji ya lazima ambayo mtu wa mbali ya kule anaweza akahitaji mbali nyingine ya huku. Kwa hiyo kuna biashara ya kutegemeana. Hasa hasa kama alivyosema upande wa samaki. Kwa sababu kuna kitu kinaweza kwenye maeneo ya samaki kuna kitu kinaweza kikapungua kule akakifuata ngambo nyingine. Kama vile alivyokuambia barafu, lakini na makempu yenyewe mwingine anaweza kuwa na kempu upande fulani na mwingine huyo huyo alafu akaonekana na kempu upande wa pili. Kwa hiyo kuna biashara ya kutegemeana sana sana ya samaki, usafiri, huduma za kimsingi kama alivyosema afya, lakini na huduma za kiutendaji kama masuala ya ofisi ya mtendaji wa kata atakuwa ngambo hii kubwa.
Ni safari ya dakika 45 hadi lisaa lizima kutoka Izigo Mwaroni hadi kisiwani Bumbire kwa kutumia mtumbwi wa kawaida, na hiyo ndio ilikuwa safari yetu wakati tunakuja katika kisiwa cha Bumbire, na nikwambie kuwa ni dakika 30 kutoka kisiwani Bumbire hadi Izigo Mwaroni kwa kutumia fiber. Nikushukuru sana kwa muda wako wewe ambaye umetutazama, wewe ambaye umetazama makala hii ama simulizi ya kisiwa cha Bumbire na visiwa jirani ambavyo vinazunguka kisiwa hiki cha Bumbire. Ni matumaini yangu ya kuwa utakuwa umefahamu mengi kuhusiana na tamaduni ambazo watu wa kisiwa hiki wanaishi, ama vitu ama shughuli ambazo wanazifanya ndani ya kisiwa hiki cha Bumbire. Tumeweza kuona mifugo, ng'ombe, kuku, mbuzi na kadhalika, lakini pia tumeweza kuona mashamba mbalimbali, mashamba ya migomba, tumeweza kuona mashamba ya mahindi, mashamba ya maharage. Ama hakika inafurahisha na kupendeza kuona kwamba kisiwa hiki cha Bumbire bado kuna watu wanaendelea kufanya kazi ili kupata mkate wa kila siku. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu, na kukumbusha kuwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification zote pale ambapo matukio mbalimbali ama video zinazoendelea kupanda katika YouTube channel yetu, video ambazo tunaendelea kukuwekea wewe mtazamaji wetu ambaye unathamini kile ambacho tunakifanya, nasi tunathamini muda wako kukuletea vitu vizuri hapo ulipo. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Langu jina ni Fred William, nimshukuru Patrick Tibanga nyuma ya kamera ambaye amehakikisha basi umeweza kupata matukio yote katika simulizi hii ya leo kutoka hapa kisiwani Bumbire. Hadi muda huu mimi sina la ziada, hadi wakati mwingine. Dio e amor, Mungu ni upendo. Kwa heri.